Tumekaa, akaingia akasema, bana, nimemleta huyu, ana mimba sasa ina mwaka mzima, na ndani ya mwaka hajazaa huyu. Hospitali bado wametuambia tusubiri, lakini tunasubiri nini? Na operesheni yake inaonekana kabisa kuwa itamletea madhara, kwa hiyo tunasubiri. Nikaambia jambo jepesi kabisa hili bwana, sisi tunaye daktari anaitwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kafundisha juu ya hili, huyu atazaa leo, kama si leo kesho. Akanitazama yule mwenye mimba kwa kubieda kwamba mashehe wengine njaa hawa, huyu ataweza, wameshindwa madaktari. Nikamwambia, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anatosha juu ya jambo lake lolote. Nasema atazaa huyu. Nikamwambia kaa mbele yangu, sikumpa dawa ya kunywa wala ya kuoga. Iogopeni Qur'ani bwana, muogopeni Mwenyezi Mungu, tumsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallama, daktari wa madaktari, katupa ilmu ya udaktari, elimu inayopigwa vita. Ukiambiwa mzungu kasema unakubali haraka, lakini ukiambiwa kasema Mtume Muhammad. Sasa nisikilize vizuri, na kama yuko mtu mwenye mimba, hata niko tayari madaktari wawe wameshindwa, awekwe mbele yangu mimi, alafu niseme maneno aliyonifundisha Mtume, tuone kama atazaa au hatozaa. Hatuuzi sura tu bwana, lakini wallahi watu wanafanikiwa. Akakaa mbele yangu nikaanza kumsomea maneno ya Mungu na Mtume ambayo yanahitaji mafunzo. Sasa watu wengine wanasema, shekhe, tufundishe na sisi. Mbona hujaenda kuomba kufundishwa kutengeneza panado? Ila huku kwenye ushekhe ndo rahisi tu, nifundishe hivi hivi. Haya mambo yana wenyewe na wenyewe ndo sisi. Kwa hiyo lazima uwe na adabu. Unataka kujifundisha, fata taratibu. Miaka 30 ninasoma ilmu hii. Wewe leo tu kuwasha klipu yangu moja unataka ufundishwe na wewe ukafanye kazi, haiwezekani. Ukitaka kufundishwa, fata taratibu za wanafunzi.